Yetu. Ni siku mpya ambayo imeonekana asubuhi ya leo, and we shall rejoice, we shall thank God for today, kwa kuwa yeye ni mwema, anatutendea leo mazuri, anatutendea leo ya baraka. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Hakika tena ametuvukisha siku mpya na kutuleta katika siku ya mwisho ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2026, yani ikiwa ni siku ya 31 katika mwezi wa tatu mwaka 2026, this beautiful morning, asubuhi hii majira haya Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunashukuru kwa uzima, kwa uhai, kwa baraka zake tele ambazo zinazidi kudhihirika na kumiminika katika maisha yetu, na anazidi kutenda yaliyo mazuri na mema tena sana katika maisha yetu. Kwa hivyo tazidi kulisifu jina lake, tazidi kulihimidi jina lake, kwa kuwa yeye ni mwema, yeye ni mkuu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Anayoyatenda ni mazuri na ya kupendeza tena sana. Kwa hivyo good morning, good morning, good morning from wherever you're listening from, from wherever you're watching from. I greet you in the name of Jesus our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. How are you doing? Umeamkaje leo? Natumai uko salama na buheri wa afya popote unaposikiliza pale ukiwa, nikikukaribisha tena sana katika kipindi Samaritan Asubuhi, kitengo devotion hour, the morning devotion. This beautiful morning we have every reason to be happy in the Lord, to bless this Lord this beautiful morning for the gift of life, kwa uzima, kwa afya ambayo ametupa, kwa uhai, kwa kila kitu kizuri tunachokiona akitutendea. Yatupasa tukaweze kushukuru kwa kuwa yeye ni mwema, hakuna mwingine aliye kama yeye. Hakika ni Mungu anayetenda mazuri ya baraka mema tena sana. Kwa hivyo tutazidi kulisifu jina lake, tutazidi kulihimidi jina lake, tutazidi kutenda kulingana na vile anavyo taka kwamba tukaweze kufanya. Kwa hivyo kila mara mimi hukuambia, ukiona kwamba siku mpya imeingia na uko mzima buheri wa afya pale nyumbani, ukiangalia familia yako wote wazima, basi una kila sababu ya kushukuru, kwa sababu Mungu ametenda yaliyo mazuri na amezidi kufanyia yaliyo ya baraka, ili kwamba ukazidi kusherekea na kufurahia juu ya makuu na mema anayozidi kuyatenda katika maisha yako. Kwa hivyo sisi sote tuko hapa na ushuhuda kwamba Bwana anatutendea na anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kutuokoa na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo siku ya leo pia lazima tuweze kushukuru na kuweza kutabasamu na kufurahia juu ya ukuu na uhai ambao anazidi kutupa, afya ambayo anazidi kutupa na mengi mazuri anayozidi kutenda katika maisha yetu. Hakika sisi tuko viumbe ambavyo wameteuliwa ili kuweza kuona neema ya Mungu asubuhi ya leo, ili kuweza kuona baraka zake asubuhi ya leo na jinsi anavyozidi kutuokoa na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo good morning, good morning, good morning, a very good morning to you. Karibu tena sana. My good name is Delvis Olinga, weza niita mzee mwenye shughuli nyingi. Alafu kumbuka hii ni 88.3 FM Radio Samaritan, tuko nayo ahadi ya kutenda wema kila wakati. Yani pale waweza kutufuatilia katika mitandao YouTube, hapo ukija ni The Samaritan Media, unaweza kusubscribe, una like, una share, una comment. Alafu pia ukienda pale katika mtandao wa Facebook ni 88.3 FM Radio Samaritan, unaweza kulike, una share, una comment, pia una follow kwa njia nzuri tena zaidi. Pale Samaritan FM ni TikTok, unaweza kutufuatilia na ikuwe ya baraka. Nambari yangu ya simu 0768946252. Hapo hivyo unaweza kuniachia ujumbe, niambie umeamkaje, uko na nani na unabarikiwa kwa njia ipi. Kwa hivyo good morning. Asubuhi ya leo nataka tuweze kushiriki kitabu kutoka Agano Jipya, kitabu cha Marko sura yake ya pili. Tasoma kutoka mstari wa 2 hadi 12. Hapa tunamuona Yesu Kristo akiponya mtu aliyepooza. You know, that was a paralytic man that was healed by Jesus Christ. Na hapa kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika. Those that were the friends of this man, wale waliokuwa marafiki wa huyu jamaa, ndio waliosababisha yeye apate kuponywa kabisa, because they had faith in Jesus Christ and they did what they could to ensure that huyu jamaa angemfikia Yesu Kristo. Na mwisho wa siku Yesu anamwambia, wewe okota virago vyako nenda, Mungu amekuponya. Why? Because the man had friends ambao walikuwa na imani sana katika uponyaji wa Yesu Kristo. So through the friends ambao they tapped into the healing, basi wakafanya mawili matatu, wakachimba mpaka juu ya nyumba kule, huko kwenye dari, maana hakukuwa na nafasi ya kupita, watu walikuwa wengi sana, na mambo yakafanyika, muujiza ukafanyika, na rafiki yao akapata kuponywa. Sasa tasoma pale kitabu pale kutoka Marko sura ya pili, kutoka pale mstari wa 2 tafika 12, tasoma kwa neema. Asema pale kwamba wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Na ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenzake kupooza, ama mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. 11 Na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hivyo hapo tunaona jinsi ambavyo mwana wa Mungu alikuwa akitenda mambo yake, na anawaambia vizuri kwamba ana amri, ana mamlaka ya kuponya hapa duniani. Kwa hivyo huyu ndugu alikuwa hana uwezo wa kupata uponyaji, ama hakuwa katika nafasi ile ambayo ungesema kwamba ni mzima, na akakuwa na marafiki wake ambao walikuwa na imani sana, wakashika imani, na katika imani yao basi wakapeleka mwili wake ili kwamba Yesu akauguze apate kuponya. Lakini sasa kipindi wanatembea, kipindi wanakuja sehemu ambapo walikuwa Yesu, kapata kwamba watu walikuwa wamefurika furifuri hadi pale milangoni ama mlangoni, hakukuwa na nafasi ya kupita. Jamani, wakajiwazia mioyoni mwao, najua kuwa nasema tumekuja na lengo moja, na lengo letu ni kwamba mwenzetu aweze kupona. Na kwa hivyo tutafanya vipi ili aweze kupona? Kama kuna njia peke yake ambayo angeweza kuingia ama kutumia, basi ni huu mlango. Lakini hapa tunapoona kwamba watu wamejaa, watu ni wengi sana na wamefurika hadi pale mlangoni, tafanya namna gani ili kwamba huyu mwenzetu aweze kufikia uponyaji wake? Wakafikiria na akili ikawajia kwamba waweze kupanda juu ya nyumba, wakaanza kubomoa kule juu ya dari ili kwamba wakapate nafasi ya kupenyeza yule mgonjwa wao akapate kumfikia Yesu Kristo, because ndani mwao walijua kwamba hakika hapa hawatoki kama walivyokuja, wanatoka na ushuhuda, na mwenzao atajitwika godoro lake aweze kutembea nalo, akiwa ni ushuhuda kwamba Bwana ameweza kufanya. Kwa hivyo kwa imani yao, Yesu alipoona vile wakimteremsha, akasema kwamba wewe nawe umepata kuponywa, kwa sababu wale wenzako ambao wako na wamekuwa na imani, basi imani hiyo imeweza kusaidia ili kwamba uweze kufanya nini?
kupata uponyaji. Asema Yesu pale katika mstari wa 5, na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kwamba ilikuwa ni wakati wa kupata uponyaji, maana dhambi zake zilikuwa zimesamehewa, na ikawa ndio hivyo. Na wale waliokuwepo pale kama kawaida, waandishi walikuwa wameketi huko ndani, wakakuwa basi wakifikiri mioyoni mwao, asema kwamba huyu naye amefanya nini? Huku ni kukufukuru huku, asema huku ni kukufuru huku. Lakini Yesu akasikia ndani ya mawazo yao waliokuwa wakisema, anawauliza kwamba lipi rahisi, ama akawauliza kwamba pale mstari wa 8 anasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako na uende? Na hapo ndipo akawaambia kwamba na mpate kujua kwamba mwana wa Adamu Yesu Kristo yeye anayo amri hapa duniani ya kusamehe dhambi. Na hivyo basi ndio anamwambia yule mwenye kupooza aweze kujitwika godoro lake, aweze kwenda zake. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya, hivyo ndivyo Yesu anavyofanya katika maisha yako. Anakuambia kwamba jitwike godoro lako, kwa sababu imani yako imeweza kuponya. Imani ambayo uko nayo ndani yake itakuponya, itakuokoa. Because we see how marafiki walikuwa na imani sana na wakatap katika uponyaji ambao waliuona. Yani kipindi wanakuja pale walikuwa shaona tayari hapa ndio mwisho, hatutasumbukana tena kwenda mahali pengine, hatutawahi kumbeba tena. Yani huu ndio utakuwa mwisho wa kumbeba rafiki yetu na kumtembeza tembeza, maana hapa ndio mwisho wake. Kama ni kupona, anapata kuponywa leo hii. Kama ni kusamehewa dhambi zake, basi anapata kusamehewa dhambi zake. Na Yesu aliye na mamlaka ya kuponya na kusamehe dhambi hapa duniani, basi akaweza kumponya yule ndugu ambaye alikuwa amepooza kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tunaona nguvu za Yesu Kristo zikitenda kazi, miujiza katika maisha ya wale ambao walikuwa wamefungwa, ya wale ambao walikuwa hawajiwezi, wale ambao walikuwa wanateseka, na akafungua. Kwa mfano huyu jamaa ambaye tunazungumzia aliweza kufunguliwa, dhambi zake zikasamehewa, na anasema kwamba hakuja kwa sababu ya wale wanaojiona kuwa wenye haki, bali ni kwa sababu ya wale wenye dhambi. Na kwa hivyo yeye haijalishi ni dhambi zinazotoshana vipi, haijalishi ni tatizo linalotoshana namna gani, bali yeye anapotuma ama anapogusa katika shida inayoonekana pale, basi inakuja kuweza kupotea. Anapokuangazia basi anakuja akiwa amekutendea yaliyo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo hapa hawa ndugu walikuwa na ushuhuda because they came wakiwa na imani, ukijua kwamba hapa lazima tupate uponyaji, na ni uponyaji tu ambao ndugu yetu anaweza kufanya nini? Kuupata. Kwa hivyo saa zingine unakuja kuelewa kwamba Mkristo unaweza kushika imani kwa sababu ya ndugu mpendwa ambaye yuko katika hali ambayo ni tata, yuko katika hali ambayo kidogo ni ya maumivu ama ya kuteseka. Unamshikia imani, na imani yako ikiwa ile dhabiti, basi kupitia imani yako Yesu ataiona na unayoomba atazidi kujibu, kwa sababu ameona imani yako haitingizwi, haiwezi kuangushwa na chochote kile, kwa sababu these gentlemen walikuwa na imani wakijua kwamba hapa huyu tunapombeba, hata tunapo bomoa juu ya nyumba tukijaribu kumpenyeza kwamba akaweze kumfikia Yesu, tuna imani kwamba haitaenda bure. Maana kama wangekuwa wengine, they could have given up, wangeweza kukata tamaa. Kipindi walikuja wakaona kwamba watu wamejaa, watu ni wengi, hakuna kupenya, hakuna njia, na wana mgonjwa. You know, I'm just trying to see that scenario. Yani walikuwa na imani na walikuwa na subira sana, because this is a sick man, amepooza mwili wake. Alafu unajua mtu ambaye amepooza kumhandle venye inafaa umhandle, yani yuko tu pale na huo uzito wote, wakapanda juu wakaanza kubomoa pale kwenye dari.
ili kwamba wakaweze kumpenyeza, ili kwamba Yesu akaweze kufanya nini? Kumgusa ili ama kutamka neno la uponyaji katika maisha yake. Kwa hivyo kile ninachoweza kuambia, na imani yako iliyo kuu hiyo ambayo uko nayo katika uponyaji ama uko nayo katika kumtegemea Yesu Kristo isififie, kwa sababu Mungu anaiona, Yesu anaiona na ataitendea haki. Atakwambia kwa sababu ya imani yako, ndugu yangu, jitwike godoro lako, ondoka uende, umesamehewa dhambi zako. Maana ni Mungu anayesamehe, anayeponya na anayetunza, anayelinda, anayezidi kuokoa, anayezidi kubadilisha hali zisizoonekana kwa hali, kwa kuwa yeye ni Bwana asiyelinganishwa na chochote kile. Yeye ni Mungu anayesamehe, yeye ni Mungu anayezidi kuinua na kuhifadhi na kutenda yaliyo mema tena sana. Kwa hivyo imani yetu inapaswa kwamba iwe ile thabiti katika Yesu Kristo, katika Mungu, maana yeye ndiye anaye tupa uhai na uzima huu. Na kwa hivyo tunapotegemea uponyaji wake katika maisha yetu, tunakuja kuona akituinua, akitutendea mema na akizidi kutubariki, kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye baraka zote zinazostahili kwa maisha yetu. Kwa hivyo hapa hivi uponyaji ukapatikana. Ushuhuda najua ulikuwa kwa wingi sana, kwa sababu Yesu alikuwa ashatenda yaliyokuwa magumu, labda na labda huyu alikuwa amepelekwa kwa madaktari, ametembezwa kwa watu wa kienyeji, wale wa dawa nini nini na vitu kama vile, na ikakuwa imewezekana. Kwa hivyo kwa Yesu haingeweza kushindikana, kwa sababu yeye ndiye suluhisho, yeye ndiye the final say, kwamba akikuponya amekuponya, akikupa ushuhuda amekupa ushuhuda. Kwa hivyo ndugu yangu, imani yako ijenge katika mwamba ulio imara, kwamba Yesu huyo anayeponya, anayebadilisha, ndiye atakayekubadilisha. Atakupa jina jipya, atakuandikisha katika kitabu cha uzima. Hautakufa bali utaishi kusimulia mema yake. Utazidi kuwa na ushuhuda kwamba amekuinua, amekutendea na anazidi kukuinua na kufanyia yaliyo mazuri tena zaidi. Najua kwamba huyu mwanaume alikuwa na ushuhuda, na wale wote waliokuwa wakiona kwamba hawezi kufanya chochote hata walishangaa. Kashangaa, huyu sasa itakuwa namna gani? Huyu ndio yule amekuwa akibebwa bebwa. Sema kumefanyikaje? Imekuwa namna gani? Sasa hao unapata waandishi tayari washaanza kuzua zua zua gumzo gumzo pale. Na Yesu anawaambia basi inafaa muelewe mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi hapa duniani. Kwa hivyo Mungu ana mamlaka, Yesu ana mamlaka ya kukusamehe dhambi zako hapa duniani. Kwa hivyo ni wewe kumtembelea, kumkimbilia na kuwa na imani ndani yake kwamba akikusamehe amekusamehe. Si kama mwanadamu atakushikia grudge, akikusamehe amekusamehe. Na amesema amekuja kwa sababu yako ya wewe uliye mwenye dhambi, bali si ya yule anayejiona kuwa mtakatifu, the righteous. No, it is because of the sinful man. Na kwa hivyo hapa alipo na mamlaka ya kuponya na kusamehe dhambi hapa duniani, basi atatusamehe, na tayari alitusamehe, ishara ya upendo wa Mungu kumtuma ili kwamba aweze kutuokoa sisi. Kwa hivyo tuko huru kuokolewa, na tena tuna Mwokozi anayetuokoa na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo wacha Yesu akaweze kuwa ushuhuda katika maisha yako wiki hii, na uweze kushuhudia kwamba amekutendea jambo jipya katika maisha yako, jambo la ajabu. Na wewe unaposhika sana imani yako katika matendo yake, basi utazidi kuona akikutendea. Utakuwa kama huyu mwanamume ama mtu huyu aliyekuwa amepooza, na utapata kuinuliwa, kwa kuwa Yesu ana mpango mzuri na wewe, bali si mpango wa uovu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa huduma ambayo unazidi na mema unayoyazidi kutenda katika maisha yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa neno lako la uponyaji, kwamba kupitia imani tuliyo nayo tutapata kuponywa, tutapata kusamehewa dhambi. Mamlaka ulionayo hapa duniani ya kusamehe dhambi ni yetu sisi, ya kuweza kusamehewa na kuweza kuona jinsi unavyotuinua na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Asante Jehova kwa kuona ponya kila aina ya magonjwa asubuhi ya leo. Wote waliofungwa na magonjwa, walionaswa na mitego ya ugonjwa, unawanasua katika jina lako takatifu. Maana kwa kutamka jina lako, kwa kuweza Goti na kukiri kwamba wewe ndiwe Kristo Bwana, nazidi kuona kazi zako na matendo yako akizidi kuinuka katika maisha yetu. Imani tuliyo nayo ndani yako ndiyo inayotuponya, inayotupa nafasi nyingine ya kuweza kusimulia makubwa na makuu yako. Asubuhi ya leo twaita mkono wako wa baraka ukazidi kufikia kila mmoja, ukazidi kumuinua kutoka katika hali aliyo ndani, akazidi kuona ukimtendea, ukawasamehe na wote wanaokukosea. Asubuhi ya leo Jehova, tunakualika ukaweze kutawala, ukaweze kutamalaki juu ya maisha yetu. Chochote kiovu kinachopangwa na adui hakitapata kufaulu, kama Biblia inavyosema kwamba hakuna silaha inayofanywa juu ya maisha ya watumishi wako itakayopata kufaulu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova kwa sababu umetenda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetenda mazuri na mema tena sana katika maisha yetu. Asubuhi ya leo imebarikiwa. Asante kwa kuwa unahifadhi na kulinda kila mmoja, hata wote walio maadui wetu tunawaombea uhai, tunawaombea uzima, tunawaombea maisha mema, wakaweze kubadilika, wakaweze kuwa na imani ndani yako. Wote washirikina wanaofanya mambo ya uchawi, ya ulosi, waweze kugeukia, wasamehe Jehova, maana wajui wanalolitenda, wamenaswa na adui na shetani hataki kwamba wakaweze kutumikia. Lakini Mfalme, wewe ndiwe Mungu unayetenda na kusamehe wote wanaozidi kutendea mabaya. Asante kwa kuwa unatulinda na kutuhifadhi. Familia zetu unazibariki, unazidi kuziinua popote walipo, unazidi kutuma mkono wako uponyaji na mkono wako wa baraka wa ulinzi. Malaika wako akina Mikaeli wanazidi kutenda yaliyo mazuri na ulinzi wako unazidi kudhihirika. Asubuhi ya leo imebarikiwa kwa sababu umetupa uhai. Twashukuru kwa uhai na pumzi ambayo tunayo, kwa sababu Jehova umetupendelea. Asante kwa kuwa unastahili, asante kwa kuwa unaweza. Katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini, sema amen, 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 amen. Karibu tena sana msikilizaji. Hapa ni Samaritan asubuhi katika kitengo Devotion Hour asubuhi hii. Mungu ni mwaminifu sana. We thank him for the gift of life. Tunamshukuru kwa mema na mazuri anayatenda katika maisha yetu. Hakika hakuna mwingine aliye kama yeye, anazidi kututendea mema. Kama ndivyo unajiunga nasi, tunashiriki kitabu cha Marko sura ya 2 kutoka mstari wa 2 kufika wa 12. Nazungumzia kuhusiana na uponyaji wa Yesu Kristo kwa yule mtu ambaye alikuwa amepooza, na ni kwa sababu ya imani ya wale marafikize ambaye aliweza kufanya nini? Kusaidia uponyaji wake kuweza kufanya nini? Kufanyika. Kwa hivyo wewe shika imani, najua kwamba imani ndio uponyaji. Unapoamini kwamba umepona, unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, uwe na asubuhi njema, uzidi kuinuliwa.